Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Bwana Yesu atukuzwe kuhani.
Amen.
Namshukuru Mungu, leo ni Jumapili ya 4 nahudhuria katika madhabahu hii.
Ehe.
Jumapili ya kwanza kuhudhuria katika madhabahu hii ilikuwa ni Jumapili ngumu kwangu kwa sababu nilifika hapa nikiwa na changamoto. Lakini kabla sijafika mahali hapa sikuwa napajua. Nilimpigia simu kakaangu Kuhani Heri na mke wake, nikawaambia nina changamoto kubwa kwa kuwa nilishawaambia kama siku tatu za nyuma zilizopita na tukaishughulikia kwa kwenda hospitali. Wakasema hapana, sasa inabidi twende kwenye maombi. Kwa kuwa nilikuwa na imani, nikachukua hatua ya kutoka pale nyumbani. Nimetoka getini, ilikuwa ni shida ya kutokwa na damu. Nimefika mpaka getini, nikaona damu imekata, nikasema hapana, mbona siamini, ngoja niende mpaka kwenye daladala, sitaki kuchukua bolti. Nikafika kwenye daladala, nikasema Mungu, napanda daladala hii naelekea kanisani, ninaomba usiniaibishe. Kuhani alivyopanda madhabahuni na kuanza kuomba, pale pale nilijikuta nina nguvu mpya, ile damu sikuiona tena.
Piga makofi na vigelegele.
Siku inayofuata ilikuwa ni Alhamisi, nilimuona Kuhani Maiga, nikapewa fomu nikajaza, nikaonana na baba, baba akaniombea. Mimi Mungu amenitendea, kwa sababu swala la kutokwa na damu ni kitu cha aibu, huna ujasiri hata ukikaa na watu, lakini Mungu amenitendea, ameiondoa ile ghadhabu ambayo ilitaka kuniandama.
Chapa makofi mengi mahali ulipo.
Ninamshukuru Mungu kwa kuwa sasa nina nguvu mpya na nimekubali na nimejitoa kumtumikia Mungu.
Sawa kabisa.
Ninakushukuru sana kuhani,
Unalipa deni kwa Yesu kwa matendo yake. Usisikilize la sisimizi wala mende. Piga, piga, piga tena makofi mengi.
Na pia ninawashukuru sana watumishi wa kanisa hili, ni wakarimu. Mungu awabariki sana.